DW Habari za Afrika.
Dakar. Wagombea wa urais nchini Senegal wako katika mikimbio ya mwisho mwisho ya kampeni ya kuwashawishi wapiga kura inayokamilika leo katika kile kinachotajwa kwa uchaguzi usio wa kawaida baada ya wiki kadhaa za ghasia za kisiasa nchini humo. Baada ya kujiondoa kwa wagombea wawili mnamo dakika za mwisho, sasa wamebakia wagombea 17 katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi wa rais unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumapili. Wapiga kura milioni 7 wanaruhusiwa kushiriki katika zoezi hilo la kura. Awali, uchaguzi huo wa rais ulipangiwa kufanyika Februari 25, lakini ukaahirishwa katika dakika za mwisho na rais wa nchi hiyo Macky Sall na kusababisha mzozo mbaya zaidi wa kisiasa kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miongo kadhaa. Tripoli. Kufungwa kwa mpaka kati ya Libya na Tunisia wiki hii kutaendelea hadi mamlaka itakapokomesha ulanguzi unaohusisha makundi ya silaha yenye nguvu. Haya yamesemwa leo na waziri wa masuala ya ndani wa Libya, Imad Trabelsi. Wakati wa mkutano na wanahabari mapema leo, Trabelsi amesema kuwa mamlaka inalenga kuhakikisha usalama wa mipakani na kukabiliana na uhalifu na pia ulanguzi. Waziri huyo ameongeza kuwa mpaka wa Ras Jedir ulioko umbali wa kilomita 170 magharibi mwa Tripoli ni moja ya maeneo makubwa ya ulanguzi na uhalifu duniani. Trabelsi amesema kwa miaka mingi eneo hilo limekuwa kitovu cha ulanguzi hasa wa petroli inayovukishwa kuingia nchini humo na dawa za kusisimua mwili zinazosafirishwa kutoka nchini humo. Mpaka huo ulifungwa siku ya Jumanne baada ya mapigano kati ya makundi yaliyojihami na vikosi vya usalama vya Libya siku ya Jumatatu usiku. Niamey. Niger imesema wanajeshi wake 23 wameuawa kwenye kile ilichokiita uvamizi wa kigaidi karibu na mpaka kati yake Burkina Faso na Mali katika eneo la magharibi linalokumbwa na mashambulizi ya kijihadi. Hapo jana jioni, Wizara ya Ulinzi ya Niger imesema katika tukio la hivi karibuni zaidi, wanajeshi wake walifanya operesheni ya usalama katika eneo hilo la mpaka la mataifa hayo matatu siku ya Jumanne na Jumatano. Wizara hiyo imeongeza kuwa wanajeshi hao waliuawa katika operesheni hiyo tata ya uvamizi na kwamba magaidi 30 waliuawa. Pia imesema uvamizi huo wa kijeshi ulikusudiwa kuwahakikishia usalama watu wa eneo hilo ambao wanalengwa na vikundi vyenye silaha vinavyohusika katika mauaji, unyang'anyi na wizi wa mifugo. Zaidi ya magaidi 100 walikuwa wameshambulia kitengo cha kijeshi kati ya maeneo ya Tegwei na Bankilare kwa kutumia mabomu ya kujitengenezea nyumbani na magari yaliyotegwa mabomu ya kujitolea mhanga kufa. Cairo. Serikali ya Misri leo imepandisha bei ya mafuta katika hatua ambayo inatarajiwa kuzidisha shinikizo la mfumo wa bei dhidi ya watu ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu za maisha. Bei hizo mpya zilitangazwa kwenye ukurasa wa mtandao wa Facebook wa baraza la mawaziri nchini humo na imeanza kutumika leo asubuhi. Bei ya mafuta dizeli yanayotumika zaidi katika magari ya uchukuzi wa umma na bidhaa ilipanda kutoka dola 0.18 hadi dola 0.21 kwa lita. Serikali hiyo imesema kupanda kwa bei hizo kumetokana na ongezeko la gharama ya uagizaji wa nishati kutoka nje kwa sababu ya kushuka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo na kupanda kwa bei ya nishati duniani kufuatia msukosuko kwenye bahari ya Shamu. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.